Wapi Abba wana, wapi Abba? My brother. Kuja tuone. Kuja.
Hivi si ndivyo wanavyosema bwana? Wewe mbona ukiongea nasikia sauti, lakini inakuwaje? Mnanisikia huko? Mimi sijisikii.
Ushazoea, wewe ushazoea kutoa sauti ya tatu.
Yeah. Okay. Hapa poa.
Eh.
Bwana, karibuni sana. Karibuni sana. Na nataka tunaifanya hii, tumetaka tufanye hivi kwa sababu tunataka mtambue kwamba mnachokifanya kwa kuenjoy huko mitandaoni, tunataka pia kuonesha kwamba tunawaheshimisha na tunatambua mnachokifanya kinatusaidia sana sisi haswa wasanii. Oh my God.
Endelea tu.
Wasanii unapokuwa unafanya video yako, unatengeneza nini, una create content nzuri na kupost, ni kitu ambacho tunatakiwa pia tuwashukuru, japokuwa tunawafurahisha. So tukaona tu, mimi binafsi na Marioo tukaona tuwaalike ambao watakubali kujiunga na sisi, watakaopata muda wa kuwa na sisi leo kwa mapenzi tu, lakini hakuna ufahari wala chochote. Pia tuwaone face to face kama nyinyi mlivyokuwa na hamu ya kukutana na sisi. You guys are famous. Kuna watu nawajua. Ama vipi mbuzi? Yeah, kwa hiyo vitu vingine tunafanya sisi pia ni mafani wenu. Yeah? Mimi ni na enjoy pia nikiwaangalia sometimes. Lakini kitu ambacho siwezi kufanya ni kukopi sauti, sijui mnafanyaga vipi. Mtu anaongea na nini, vitu kama hizo. So it's not all about TikTokers. Ni watu wote hadi waandishi wa habari. Ni respect tu ambayo tunawapa, lakini uwepo wenu hapa ni kwa sababu leo tuna jambo letu. Mimi na Marioo Tuna jambo letu na tumeona tuongeze sasa hivi kabla ya muda ya kuachia hii ngoma. Sio ni kwamba jamaa vipi tena wametuita kupati and then tunaanza siasa hapa. No, this is not siasa. Hii ni vibe fulani kabla ya kuvibe. Si tumeelewana? Baada ya hapa ndo tuna vibe kweli kweli. Baada ya hapa tuna vibe kweli kweli, lakini jambo letu litatoka kabla ya muda. Sasa hivi saa ngapi?
Saa 23 na 6 kasoro.
Yeah, tumeona tuseme kabla ya muda kwa sababu once muda utakapofika tutaanza ku release video yetu mpya ambayo nimefanya nyimbo na Marioo, nyimbo yangu. Nimemshirikisha Mtumbadi. Nimemshirikisha Mtumbadi. Nyenyere. Akuchukia nyenyere ni
Ndugu yangu upo pazuri.
mwili nyumba. Umeona bwana? So kitu ambacho ningependa kusema leo, naomba tu mtupokee, mtu endelee kutusapoti. Mnachokifanya kinatu inspire sisi kama sisi tunavyo inspire nyinyi. Kwa hiyo tunategemeana. Sisi tumeona ni muhimu tukutane na nyinyi. Sasa sijui kama mtakuwa mmependa au hamjapenda, lakini kiukweli ni love tu ambayo imetuvuta kwenu.
We like it, my brother from another.
Yeah, tunapenda mnachokifanya na tunaomba muendelee kusupport muziki wa Bongo Flava, good music. Hatusemi tu sisi. Sisi tumeona kwamba mnahitajika kweli, tuwaone, tuwaheshimishe, tufahamiane, lakini kufikisha muziki wetu wa Bongo Flava mbali. I believe mna umoja wenu. Kwa hiyo nyinyi mta encourage wengine kufanya muziki wetu wa Bongo Flava. Na kuna competition ambayo ipo lakini hamjui. East Africa. Kenya wanafanya hizi vitu. Kuna TikTokers wa Kenya pia wana challenge, wana challenge nyinyi. Kwa sababu katika hashtag pale sisi tunaonaga nini. So you keep hashtag ya Tanzania ili iweze kuwa na viewers wengi. Mimi sina mengi ya kusema. Tuta enjoy video na muziki wetu utakapotoka baada ya dakika chache zilizobaki. Labda Marioo, kama una kitu cha kusema.
Mimi ndo naendesha shughuli sasa. Unaanza kutambulisha hadi video. Nitasema saa ngapi? Maneno mazuri sana mfalme. Na niwaambie tu, mwendesha shughuli niko hapa. Sawa eh? Ukubwa wa kitu tunaujua. Wanasema mchonga barabara ni yupo mchonga barabara. Huwezi kumtofautisha mchonga barabara na mpita kwenye njia za kando. Utabaki na heshima yako hiyo kwenye Bongo Flava, lakini utabaki heshima yako katika East Africa kwenye muziki wa Bongo Flava. Halina ubishi hilo. Jambo lako moja tunatakiwa kufanya.
Lipi?
Wewe ni kuachia ngoma. Vingine tuachie sisi. Ndaro, I see you my brother, simama uko ulipo. Simama. Njoo hapa. Ngoja tunakwenda kwa taratibu, tutaburudika. Ndaro njoo hapa mdogo wangu. Njoo hapa mdogo wangu. Kabla sijamruhusu kabisa huyu mtoto.
Ndaro.
Huyu wakati unaimba yeye yupo kwao. Umejifunza nini kwa maneno machache aliyozungumza Mfalme Alikiba? Na usiwe mnafiki.
Nilichojifunza mimi ni kusema kwamba kila kitu kipo kwa kusudi.
Ndio.
Ya, unapokuwa na kitu fulani ambacho unakifanya unaona kinakufaidisha, sio wewe peke yako tu, kuna wengine pia watahitaji kufaidika kupitia kitu unachokifanya. Kwa hiyo fanya tu, ujue wewe ni kusudi kwa mtu yeyote, sio wewe peke yako.
I see you my brother from another mother, homeboy from Kigoma. Unazidi kunifurahisha. Mfalme amejifunza kitu kutoka kwako. Marioo, unaongeaje na simu? Kuna vitu vingi hapa.
Vipi?
Unaongeaje na simu wakati mrembo yuko pembeni pale? Why? That hiyo ni disrespect unafanya my brother. Labda uniambie ni simu ya kazi.
Haihusiani ndugu.
Hapo sawa. Sawa. Sasa huu umma uliouona hapa unaamini unachokifanya.
Kweli.
Huu umma unaona hapa sio kama hawana shughuli za kufanya.
Kweli.
Wana shughuli zao, lakini wanathamini mchango wa kitu unachokifanya kwenye Bongo Flava. Una mchango mkubwa kwenye taifa hili. Wape neno moja kabla hatua ya pili haijafuata. Neno lako moja tu.
Kwanza mimi nawashukuru sana kwa sababu wamekuwa wakinisupport kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi, na mimi nawapenda sana.
Ndio.
Walikuwa hapa wengi marafiki zangu unajua. Kwa hiyo wao wengi mara nyingi nakutana nao, tunaongea vitu vingi na nini na nini. Unaona, kwa hiyo nimefurahi pia kuona hata wakina Roja pia kina Video kina Liki, bwana Bongo 5 ni watu ambao wana pia melody yao, yes, wana support pia harakati zangu. Kwa hiyo mimi nimefurahi kuwaona Na mimi pia nimeitwa pia kama walivyoitwa na mzee.
Na mwene mziki wake. Na ukweli usemwe.
Kabisa kabisa.
Kaka yako huyu.
Nachoweza kusema ni kwamba nimefurahi tu kushirikiana na yeye kwenye kazi, amenishirikisha kwenye ngoma yake. Na nimefurahi sana na naamini hii ngoma ni kubwa na watu wataenda kuenjoy na itachafua mtaa mzima. Tunachafua mtaa mzima.
Bwana, hiyo kauli ni waruhusu mkae kabla hatua nyingine haijafuata. Ni waruhusu mkae. Kama mtaendelea kusimama tusimame papa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.